Kwa hiyo sasa unapokuwa na hayo maombi, hasa yale maombi ambayo kidogo ni ya muda mrefu, kwa mfano tukianzia maombi ya siku 3 au maombi ya siku 7 ama siku 21 ama siku 30 ama 40, kulingana na maelekezo ambayo unakuwa umepewa moyoni mwako. Ni muhimu sana haya maombi unapohitimisha kule mwishoni, haya maombi yaombee rehema, ama omba toba kwa ajili ya hayo maombi unayokuwa umeyaomba mfululizo katika hizo siku ambazo ulikuwa nazo. Sasa kitu hiki mimi Mungu amenifundisha nilipokuwa kwenye maombi ya mfungo wa siku 30. Nilipokuwa nimefika siku ya 29, nilikuwa nimekusudia kwamba zile siku mbili kwa maana ya 29 na 30 nitahitimisha tu kwa kushukuru katika yote ambayo nilikuwa namuuliza Mungu juu ya hayo ama niliyokuwa namuomba Mungu. Sasa nilipofika hiyo siku nikiwa nimepiga magoti madhabahuni, Roho Mtakatifu akaninong'oneza jambo. Akaniambia, hebu yaombee rehema yale maombi ambayo umeyaomba mfululizo katika siku hizi zote. Kikawa ni kitu kigeni kwangu, nikaa najiuliza niombeaje rehema maombi niliyoyaomba. Mimi nataka kushukuru. Ndipo Roho Mtakatifu akanikumbusha ule mstari sasa ambao tumeusoma katika kitabu cha Yakobo. Anasema mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa zenu. Kumbe kuna wakati unaweza ukawa kwenye maombi ya siku hata 21, 30 na hata siku 40, lakini katika yale maombi kukawa na namna ambavyo umeomba vibaya. Hebu sikiliza, maandiko yanasema tunajua tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake atatusikia. Maana yake kule ndani unaomba, lakini kuna namna hukuomba katika mapenzi ya Mungu. Kuna namna hukuomba kama vile Mungu alivyotaka uombe. Unajua kuna namna ambayo Mungu anataka tuombe. Na ndio maana ukisoma maandiko katika kitabu cha Warumi, Biblia inasema Roho Mtakatifu anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Maanake kuna wakati unaweza ukaomba, lakini ukaomba si kwa namna apendavyo Mungu. Lakini Roho wa Bwana anapokusaidia ukaomba kama apendavyo Mungu, hayo maombi yanaenda kuleta matokeo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia, ombea rehema hayo maombi. Yaweza kuwa kuna mahali hukuomba kama apendavyo Mungu. Yaweza kuwa kuna mahali umeomba vibaya. Kwa hiyo wewe hayo maombi yote uliyoyaomba yaombee rehema na uombe utakaso juu ya hayo maombi. Basi mara moja nikaingia kwenye kuomba rehema na kumwambia Mungu, ikiwa kuna mahali nimeomba kwa namna ambayo haikukupendeza wewe, ninaomba rehema. Sasa baadaye nilipomaliza haya maombi, nikawa najiuliza kwa nini Mungu ametaka niombee rehema haya maombi. Ndipo nikagundua kitu cha namna hii kwamba kuna wakati sasa, wakati yale maombi umeomba lakini yakawa si kama apendavyo Mungu, yakawa si kama atakavyo Mungu, ni kitu gani sasa kitafanya ujibiwe? Kwa sababu neno limebaki pale linasema mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, na wewe umeomba vibaya. Sasa na umeenda ni safari ya siku 30 maybe, ama umeenda siku 40 ama siku 21, na neno limesimama kwamba umeomba vibaya. Kwa haijalishi umeomba muda mrefu kiasi gani, maana yake lile neno litatimizwa kwamba hautapokea kwa sababu umeomba vibaya. Lakini wakati sasa unapoyaunganisha haya maombi na rehema, unapoyaombea toba haya maombi ulioomba, kwa ile toba yale maombi yatapita na yatajibiwa. Kwa ile toba yale maombi yataenda mbele za Bwana na yatapata kibali. Kwa nini? Kwa sababu sasa unapoomba rehema, manake inasafisha ile namna yako ya kuomba vibaya, manake inaondoa ile namna yako ya kuomba nje ya mapenzi ya Mungu, na inayafanya yale maombi kuwa sasa manukato na maombi yenye kibali mbele za Bwana, na hivyo moja kwa moja ni rahisi wewe kujibiwa hayo maombi. Kwa hiyo hili ni la muhimu kuzingatia kwa muombaji yeyote ambaye huwa unaomba maombi marefu. Unapomaliza yale maombi, kumbuka kuyatakasa yale maombi kwa damu ya Yesu. Kumbuka kujiombea rehema wewe mwenyewe, alafu utaona namna ambavyo matokeo yanakuwa ni makubwa sana kwenye maombi yako unapoomba kwa namna hiyo. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.